Kuna mambo mawili hapa inabidi tuelewane. Tunapozungumzia no reform no election, tunamaanisha kama hakuna maboresho katika mifumo ya uchaguzi, hakutokuwepo na uchaguzi. Sijui kama unanielewa. Sasa watu wanakuwa wanachanganya hizi zana mbili. Kuna kutokuwepo kwa uchaguzi kabisa, zana ambayo Chadema tunamaanisha, na kuna kuto kushiriki uchaguzi. Sasa sisi hatusemi hatutoshiriki uchaguzi, tunasema uchaguzi hautokuwepo kabisa. Sio kwa maana sisi tutajitoa vyama vingine vishiriki, no. Tutatumia people's power kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Ndicho tunachomaanisha, sio kwamba sisi tutajitoa. Tafsiri yake ni nini? Wanachama wetu, wananchi kwa ujumla wajitokeze kwa wingi, watie nia kwa tafsiri kwamba tunaamini tutaishinikiza serikali kwenda kufanya marekebisho na maboresho katika mfumo wetu mzima wa uchaguzi. Ikishindikana basi uchaguzi hautokuwepo. Tafsiri yake ni nini? Si CCM watakaogombea, si Chadema watakaogombea, hakutokuwa na chama ambacho